Gharama za maji inakuwa changamoto kwa sababu tunatumia petroli, na petroli kila mmoja anategemea na utumiaji wake.
Wanatumia petroli.
Kama nilivyozungumza, shamba hii ina visima viwili. Sasa visima viwili ina maana kila siku huyu asikonde lita ngapi? Karibu lita 3 apate, eh?
Kwa hiyo mkipata umeme
Lita 6. Tukipata umeme utakuwa ndo mbadala wake. Lita 6 shilingi ngapi hizo?
Lita 6 15.
Kama 15.
15,000 4 day. Sasa kwa umeme haiwezekani kupata hesabu hiyo, na yeye hajafika shambani, na yeye atakuja kwa pikipiki yake hapa, na yeye atahitaji lita 1 na matumizi mengine.
Number 1, umeme. Number 2, barabara. Kwa sababu barabara ndio msingi wa kila kitu. Unaona? Na sisi imefika pahali kutokana na COVID ni kwamba kuna funds zimeweka katika taasisi mbalimbali. Kwa maana hiyo kupitia zile tunaomba haya ni yote tuyapate. Kwa mheshimiwa.
Ni kwamba tuna mashine ya tomato paste ila mpaka muda huu haijaanza kufanya kazi kutokana na upungufu wa fedha tulionao, kwa sababu kunatakiwa milioni 26 ili kupata zile packaging za tomato paste. Na changamoto ya pili, jiko ambalo tunatumia kwa sasa hivi linachukua muda masaa 5 mpaka kuhakikisha kwamba tomato yetu imeiva. Kwa hiyo utaona kwamba ina cost sana kwenye umeme, kwa sababu umeme mashine hiyo peke yake tu kwa hesabu ambazo tunatengeneza ni unit 50 kwa siku kwa jiko hilo ambalo tunapikia.
Zetu hao watafaidika vizuri zaidi. Mkiharibu nyinyi mshawaharibia wenzenu, lakini naamini kwa lile nililoliona leo kule, kwa kweli nimefurahi sana. Niwapongezeni sana sana kwa juhudi ile mnayoifanya. Mwenyezi Mungu awajalie muweze kufanikiwa zaidi. Nimeona uzalishaji wa ndimu ni mkubwa. Ni mkubwa sana, uzalishaji ambao unatia moyo. Lakini nimeona masikitiko, ndimu nyingi ziko chini. Kuna kiongozi wenu kanambia ni kukosa soko, hatuna soko. Uzalishaji wa ndimu tunazalisha mwaka nzima hapa, lakini hatuna soko na tunatumia nguvu nyingi zaidi. Sasa tutafutie soko. Mimi nitawatangazia wenye uwezo waje wawekeze viwanda vya usarifu mazao katika eneo hili. Na waambieni Mzee Kebe, usione wasiwasi, nitazidi kukutangaza kuona lile zao la ndimu tunaliokoa ni kubwa mno. Siku moja tulipofanya mahesabu, mnazalisha tani 4 za ndimu.